Kwa mamlaka nilionayo nawaeleza yafuatayo. Maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji ambao ni wajumbe 25 na wenye viti wa vitongoji utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Na katika halmashauri yetu tuna vitongoji 416. Kwa hiyo ninaamini wadau wote mlioko hapa mtakwenda kuhamasisha makundi ambayo mmewawakilisha hapa kwenda kujiandikisha katika kila kitongoji. Sifa za mpiga kura. Mpiga kura ni mkazi yoyote atakayekuwa na haki ya kupiga kura endapo atakuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, awe ni raia wa Tanzania, awe na umri wa miaka 18 au zaidi, awe ni mkazi wa eneo la kitongoji husika, awe na akili timamu, awe amejiandikisha kupiga kura katika kitongoji husika. Sifa za mgombea. Mkazi yeyote wa kitongoji anaweza kugombea wenyekiti wa kijiji au ujumbe wa halmashauri ya kijiji au wenyekiti wa kitongoji endapo atakuwa na sifa zifuatazo: awe ni raia wa Tanzania, awe na umri wa miaka 21 au zaidi, awe na uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, awe na shughuli halali ya kumwezesha kuishi, na awe ni mkazi wa eneo la kitongoji, na awe pia mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho. Lakini la mwisho, awe na akili timamu. Uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 mwezi Novemba kwa nchi nzima, ambapo wananchi wote wenye sifa za kupiga kura wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Msimamizi wa uchaguzi wilaya Hanang', mimi ninawahimiza wapiga kura pamoja na wagombea kuzingatia sheria, kanuni na ratiba ya uchaguzi ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kama ulivyopangwa. Nawahimiza pia wananchi wote katika kipindi chote cha uandikishaji hadi uchaguzi kudumisha amani na utulivu. Na hii ni moja ya mwendelezo wa shughuli zetu za uhamasishaji ambazo tunaendelea nazo. Tunapita vijijini kwa ajili ya shughuli hii kupitia magari mbalimbali ya matangazo ambayo naamini mmeyasikia, yatapita kila kijiji, kila kitongoji. Lakini tuna wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika ngazi ya kata na vijiji ambao wameshateuliwa, wanaendelea na uhamasishaji wananchi kujitokeza katika kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura la kitongoji.
Huu uchaguzi tunaokwenda kufanya tarehe 27 mwezi wa 11, uandikishaji wake unafanyika tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi huu Oktoba. Wengi wanachanganya na uchaguzi uliopita na uandikishaji katika daftari la kudumu uliopita. Uchaguzi huu ni maalum kwa ajili ya serikali za mitaa ambao tunakwenda kufanya tarehe 11 hadi tarehe 20. Asipojiandikisha hawezi kumchagua kitongoji wake, hawezi kumchagua mwenyekiti wa kijiji na wale wajumbe watatu wa halmashauri ya kijiji. Kwa hivyo ni muhimu tukawaelimisha vizuri zaidi kwamba uandikishaji huu tunaokuendea tarehe 11 hadi tarehe 20 ni maalum ili amchague kitongoji wake. Ukishamwambia tu kwamba ili mchague kitongoji lazima ukajiandikisha kesho kutwa, mtu anaelewa haraka zaidi kuliko ukiwaambia kwamba ule uchaguzi uboreshaji wa daftari la kudumu uliopita ni tofauti na huu. Mtu anajua kwamba ile kadi kumbe ni hii anayekwenda kumchagua kitongoji, kumbe ni vitu viwili tofauti.
Kama chama tuna wajibu wa kuhamasisha wananchi kuhusu uchaguzi huu.
Uchaguzi ni jambo zuri sana iwapo tutawahamasisha jamii wawe watu tayari wajiandikishe ili wawe tayari kuchagua mtu anayefaa, mwaminifu, mpenda watu, ambaye yuko tayari kufanya kazi vizuri, anayependana na watu ili kusiwe na mapungufu. Aweze kuita vikao ili aweze kuwaelimisha jamii waweze kufanya vizuri. Mji wetu uwe mji wa Peke wa tofauti, ili watu tuwe na upendo, watu tuweze kufanya kazi, vijana wetu huyo huyo hao viongozi tutakao wachagua waweze kuelimisha hata jamii, waite mikutano, maanake wengine unajua watu tuko tofauti. Waite vikao katika eneo lake, awahamasishe vijana waweze kujitegemea kwa kufanya kazi ili kuepukana na wale ambao watakuwa wezi wezi hivi. Unaona, mtu unajua katika eneo lako kama utakuwa unawafundisha vijana wako, unakaa nao unawaelimisha, watafanya kazi nzuri na mji wetu utaendelea vizuri.
Kazi ya wananchi au tuseme wananchi wana haki ya kujichagulia viongozi wao, na kila mtu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, wafanya biashara, wafanyakazi. Kwa hiyo ni vizuri pia tuwahimize washiriki kwenye uchaguzi, washiriki kwenye maendeleo yao.
Na tutaendelea kujipanga kuhamasisha wadau wote na hata mlioko hapa na wahamasisha, twendeni tukajiandikishe katika daftari la makazi ili tupate mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji ambao hao watashirikiana na wabunge wetu na madiwani, ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tutekeleze nia nzuri ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu ya kwenda kwenye uchaguzi wa haki. Na yeye mwenyewe alishazungumza kwenye vikao. Amezungumza kwenye vikao vya ndani, tunaona kwenye mitandao, amezungumza kwenye vikao vya hadhara, tunamuona akizungumza. Twende kwenye uchaguzi ambao ni wa nini? Haki. Akashinde au akashindiwe mbele ya nani? Tusiwachagulie watu viongozi.
Tuna vikundi, tutaenda kuwahamasisha, najua tuko wengi na wataelewa. Ina maana tutawaambia jamani, tukajiandikisha na tupige kura. Tunachoshukuru sisi au tunachoomba ni amani tu, hamna zaidi.
Tutashirikiana sote kwenda kuwahimiza vijana wajitokeze, maana vijana ndio wachochezi wakubwa mnajua katika swala la siasa. Kwa hiyo kwa wawakilishi wa vijana hapa, naomba tutashirikiana na vijana kwenda kuwahimiza wajitokeze kwenda kujiandikisha, pia wajitokeze pia kwenda kushiriki zoezi la kupiga kura.
Maelezo haya yote ambayo tumeyapata hapa ni mazuri na tutaenda kuifanyia kazi kama tulivyopata hii ratiba. Tutajitahidi kuwaelimisha wenzetu ili siku hiyo iwe siku ya amani na utulivu, na tutawahimiza pia kwamba wajiandikishe, hatimaye tuweze kupiga kura siku hiyo ya tarehe 27.
Ndugu zangu ambao mko hapa, mnaenda kuhamasisha shughuli nzima za uchaguzi. Naomba pia mkawaambie wananchi kwamba wilaya iko shwari. Wilaya haina mashaka yoyote ya ulinzi na usalama. Tuko shwari, serikali ipo maeneo yote, kuanzia kwenye misitu, kwenye vijiji na vitongoji, lakini hata kwenye kata zetu, wilaya kwa ujumla. Kwa hiyo niwatoe mashaka kwamba mtembee kifua mbele, kwamba mna amani ya kutosha, utulivu wa kutosha. La mwisho, tunaenda kuzungumza na wananchi. Lugha zetu zikawe kweli za wananchi. Tunajua tuna tabia tofauti tofauti, yawezekana ukakutana na kikwazo. Mkurugenzi amekuamini uende ukahamasishe. Kwa hiyo naomba muende mkatumie lugha ambazo zitawapendeza wananchi.